Kuomba mahali ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba. Kwa Mungu unayestahili kuabudiwa. Baba, kumbuka rehema. Baba, kumbuka toba katika jina la Yesu. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka toba Bwana, kumbuka rehema Bwana, kumbuka toba Bwana. Ora bashaka, ora baturibikanta, ora bashakata, ora baturibikanta katika jina la Yesu. Jina la jina Baba, kumbuka rehema. Baba, kumbuka toba. Baba, kumbuka rehema. Ora bashakata, ora batorbaka, ora bashakata, yandara bashakata, yandara boraitamata, ropo sakata, ropo shakata, ropo teribikanta, yapa pashakata, yapa tariabakanta, yapa sakata, yapa turibikanta namasa, toribikanta masa, yapa pashakata, yapa patorbakanta, yandara boturibikanta, koro boshakata, koro bosekata, horibikanta namasa, in the mighty name of Jesus. Amen. Kamata Biblia yako. Mshukuru Mungu ambaye amekupa neema asubuhi ya leo, kukupa uhai na uzima, na umeamka ukiwa salama. Lakini kipekee sana niendelee kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya kuomba. Amen, amen. Na kama unakumbuka jana tukiwa hapa madhabahuni tulipata neema hiyo ya kuomba kwa ajili ya nchi. Amen. Lakini unakumbuka jioni tu kutaka kuangalia hiyo connection katika ulimwengu wa roho, jioni tu ukasikia lile tangazo likitolewa na mkuu wa nchi kwa ajili ya kuliombea taifa la Tanzania. Amen. Na Mungu ametupa neema kukaa kwenye zamu hii kwa ajili ya kuomba. Na kama tulivyotangaza jana, tunaendelea kutangaza tena. Amen, amen. Wewe uliyegusa mahali hapa na uliyegusa madhabahu hii, hakika yake kama Mungu aishivyo utakuwa salama. Amen, amen. Nisikie mtu mmoja akisema amen. Lakini tukiomba juu ya Watanzania wengi, amani iwe juu yao katika jina la Yesu. Lakini tukiomba juu ya rais wetu wa Tanzania, naye atakuwa salama katika jina la Yesu. Hebu mtu mmoja aseme amina. Hebu simama kwenye kiti chako hicho ulichokaa. Hebu sema amina. Hebu sema Tanzania iko salama katika jina la Yesu. Hilo ndilo lililotuleta hapa. Hebu sema baraza la mawaziri liko salama. Hebu sema wafanyabiashara wa Tanzania tunatangaza usalama juu yao. Amen, amen. Amen, amen. Hii ni zamu yetu. Hebu sema hii ni zamu yangu juu ya taifa la Tanzania, juu ya watu wa Tanzania. Hebu sema hii ni zamu yangu. Mungu ametupa neema ya kusimama kwenye zamu, na sisi tunamwahidi hatutamwangusha. Amen, amen. Hatutamwangusha. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ya 47 na mstari wa 7. Yeremia sura ya 47 na mstari wa 7. Yeremia sura ya 47 na mstari wa 7. Mtu yeyote ambaye ndani yake anasikia mzigo wa dhambi, anasikia mzigo, huwa hawezi kutulia. Yaani kama unajua ndani yako kuna dhambi, mtu wa namna hiyo huwa hawezi kutulia vizuri. Na dalili mojawapo ya mtu ambaye yuko dhambi, huwa anasikia moyo wake kurukaruka tu, asubuhi, mchana, jioni, unasikia tu mzigo, unasikia hakuna utulivu, unasikia una jambo fulani la kufanya. Anza kujua kuna zamu inabidi uikabili. Amen. Unasikia kama ukija kwenye maombi unataka kwenda nyumbani hivi, alafu bado unaambiwa kwamba no. Yaani unasikia kitu ndani yako kwamba ni lazima ukae kwa ajili ya jambo fulani. Anza kujua hiyo ni zamu yako. Hiyo ni dalili mojawapo. Yeremia anazungumza hapa katika kitabu cha Yeremia hii sura ya 47 mstari wa 7. Nataka tusome kwa pamoja. Anasema utawezaje kutulia? Hebu sema utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Amen, amen. Kwa hiyo ukiwa kwenye Zamu yako hauwezi kutulia, unatuliaje? Anasema unawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo juu ya Ashkeloni na juu ya pwani? Ndipo alipoyaamuru hayo. Yeremia anasema lipo agizo ambalo Mungu ametupa. Anasema unawezaje kutulia? Na mimi kwa sababu nimesema vita ya zamu, anasema mtu yeyote ambaye kimsingi ni mtu wa zamu huwa hawezi kutulia. Unasikia tu ndani yako, unasikia miguu haiwezi kutulia, mikono haiwezi kutulia. Sijui kama imewahi kukukuta hiyo hali. Ukilala kukaliki, ukila haiwezekani, ukija kanisani unatamani ulale hapa hapa. Anza kujua huyo mtu ndani yake ni mtu wa zamu. Haleluya, amen, amen. Hata leo hii kuna watu tangu jana umesikia tu kuomba na hauelewi uombe nini, unasikia tu mzigo ndani yako. Anza kujua tuna zamu juu ya taifa la Tanzania. Anza kujua tuna zamu juu ya kanisa. Anza kujua tuna zamu juu ya watu wa Tanzania. Haleluya. Maandiko yanasema Mordekai akamwambia Esther, hivi wewe haujui kwamba uliingia kwenye hiyo position kwa ajili ya nyakati kama hizi? Na mimi nataka niwakumbushe watu wa St. James. Nyinyi mnafikiri ili jengo mlijenga tu kawaida kawaida, mlijenga ili jengo kwa ajili ya nyakati kama hizi. Haleluya. Hebu sema hii ni zamu yetu. Hebu sema hii ni zamu yangu. Kwa hiyo nasema hatuwezi kutulia. Amen, amen. Ukiona rais wetu wa Tanzania hatulii, anasikia mzigo ndani yake. Mara ya kwanza alitangaza kwamba anasimama Yesu. Mara ya pili anasema taifa, mara ya tatu anasema taifa la Tanzania tuingie kwenye maombi ya siku tatu. Nawezaje kutulia na mimi nikiwa kuhani? Nawezaje kutulia? Hebu mgeukie mwenzako mwambie, ikiwa rais naye amesema, mimi nawezaje kutulia? Ikiwa mimi ni kuhani, nawezaje kutulia? Kama wewe ni kuhani, hatuwezi kutulia. Lazima tumwambie Bwana wa majeshi juu ya taifa letu, juu ya mipaka ya Tanzania, juu ya watu wa Tanzania, juu ya wafanyabiashara wa Tanzania, juu ya kila kona ya taifa letu. Hebu mtu mmoja aseme tunaachilia damu ya Yesu juu ya taifa la Tanzania. Hebu sema damu ya mwana-kondoo juu ya taifa la Tanzania. Hebu sema damu ya Yesu. Hebu sema damu ya Yesu juu ya taifa la Tanzania. Huu ni muda wetu, hatuwezi kutulia. Haleluya. Na nataka tumwambie Mungu tunalo agizo juu ya taifa la Tanzania. Yeremia anasema ninalo agizo, na amekutajia juu ya sehemu ambazo anasikia mzigo ndani yake. Na mimi nasikia mzigo ndani yetu leo. Na mimi nasikia, jana nilikuwa sijatulia kabisa. Nilipokuwa nimesikia hili tangazo likawa limenifanya sasa nikawa naenda mbele narudi nyuma sielewi, lakini nikajua ninalo jambo, nikitamka inakuwa katika jina la Yesu. Maana amesema mtakusudia jambo nalo litathibitika. Amesema mauti na uzima iko katika nguvu ya kinywa. Ni muda wa kutumia vinywa vyetu. Amesema wakutanikapo wawili watatu, yeye huwa yupo katikati. Amesema lolote mtakalolifunga, oh haleluya, haleluya. Anasema mkilifunga limefungwa. Haleluya. Hebu mgeukie mwenzako mwambie tukifunga inakuwa imefungwa kabisa. Asubuhi ya leo ni zamu yetu kwenda katika ulimwengu wa roho na kufunga katika jina la Yesu. Hebu sema ni zamu yetu katika ulimwengu wa roho na kufunga katika jina la Yesu. Nataka nikusihi hizi siku tatu usikose kabisa. Tumwambie Mungu, haleluya, tumlilie Bwana wa majeshi. Na mimi nataka nikuhakikishie leo, yule Mungu ambaye tunamtamka hapa ndio ambaye atakutetea wewe. Hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Hebu sema hawezi kuniacha. Hebu sema hawezi kuniacha. Hebu sema hawezi kuniacha. Kamata keyboard yako, tumwabudu Bwana alafu tuingie kuomba. In the mighty name of Jesus. Achilie moyo wako tu. Nataka tupate muda mrefu wa kuomba. Mungu ametuleta mahali hapa kuomba. Kwa hiyo lazima tuombe. Na mimi nataka uombe. Haleluya. Maombi ya asubuhi ya leo tutaomba juu ya taifa letu, lakini tutaomba kwa ajili yako. Tunazaa. Nitawezaje kutulia? Haiwezekani nikatulia. Yupo Mungu anayeweza asubuhi ya leo. Hebu achilia moyo wako. Usione kawaida, achilia tu moyo wako. Yes, Lord. Yesu Nainua macho yangu nikitazama